Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli, na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
Tuzi kwa mazishi na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama, ametumia huyu mama alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Murango na Gacheri wakuja waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi, na ndio maana nimewasimamisha saidia huyu mama na watoto wake, na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha mimi. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri, awapange vizuri. And you should be ashamed.
Katika mazishi hakuna siasa, wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga, tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, ukamwambia keti.
Tumekasirika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule Wamumbi, akachukua microphone.
Gũikara thĩ, mwĩtĩkĩre gũikara thĩ, no mwĩtĩkĩre gũikara thĩ nĩ ũndũ wa igongona, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa igongona. Tafadhali mwĩtĩkĩre gũikara nĩ ũndũ wa igongona. Tũrenda kwambĩrĩria igongona na gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria, gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria. Mũikare thĩ tafadhali, nĩ ndamũhoya.
Watu warudi nyuma. Watu warudi nyuma.
Injinia mũrĩega na nĩ ndĩ mwega mũno na nĩ njũĩ gũtirĩ mũikaragĩra kahora. Mwathani amũrathime na asante sana. Niko hapa na mbunge.
Na mimi nauliza Kimani Ichung'wah, ulikuwa Murang'a juzi, is it lazima utukanane? Kimani Ichung'wah, is it lazima utukanane?
Why can't you go and do the project and talk about the government and all the other things? Lazima utukanane. I think also mnaharibu siasa zaidi. Matusi kwa uwezo ule uko naye. Ni nani hana uwezo? Kesho utakuwa na uwezo. Na mimi nauliza, hii serikali hata wale wanatarajia kuchukua ama wanatarajia kuongeza miaka yao, siku ile watatoka, wale watakuja tena, tuwe na vita ya kupiga pande hiyo, ama wale nao wawe na vita ya kupiga. Awi tunaendesha Kenya kwanza? Eh? This problem itaweza toka 2027 iende 2032 na iendelee mbele if we are not careful. With few of us mazungumzo ya tunazungumza. Let's be very careful. Na hata rais nayo usikuwe na emotion kubwa. No, wewe nyamaza, fanya kazi yako. Vijana, nani akikutukana, you just work. There's nothing it will do you. Eh? But also accept to be challenged. Kwa sababu hata Yesu alikuwa challenged. Hata Yesu aliuzwa senti 30. Ama hakuuzwa? Aliuzwa. So all these things, as you know the Bible, be patient. Nyamazieni, wacheni kurudishania. Unarudisha hivi, huyu arudishe hivi, huyu arudishe hivi. Hatupeleki nchi yetu mbele, tunarudisha nchi yetu nyuma, tunaweka shida mingi, na tunajua pia baada ya region ile tunayo. Region ya Kenya, and I would like people to know the way we are in the region and the tribe of the regions hawapendani. Kuna watu ukiwauliza hawapendi Central. Ukimuuliza ni nini, there is no reason. Pengine kwa sababu ya bidii zao ya kulima kahawa na vitu vingine, na kuna wengine saa hii ni siasa tu, hakuna kitu wanafanya. Very soon utasikia wengine wakianza kusema, oh, mvua tumeanza kupelekwa na mtoni. Miaka yote mwingine ameserve hapo kama 20 30 years ukiwa mjumbe. What are you doing ukijua mvua itakuja? Msiharibu watu ambao wanajua kujipanga. Saa hii Central wamepanda kahawa, wamefanya mambo mengine, they are busy kwa mashamba yao. Watu wa Rift Valley, all of them they are in the shambas, kulima, kupanda, kufanya nini. Wengine wako juu ya miti wanasema nyep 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 nyep, na they are only consumers. They don't even know how to produce anything. Tuheshimu wale wana produce, wale wa kukula, wale wanaleta mbegu, wale wanaweka amani. Kila mtu tumuheshimu kwa njia yake.
Mambo mmesema, tung'ang'ane nayo, tutekeleze, tusaidiane. Mambo ya siasa, hakuna uchaguzi huko saa hii. Kuna uchaguzi? Is there an election? Sio siku itafika. Unajua kuna watu wanatuangalia, wanaona kama ati hatujui kuuliza kura. Eh? Tunajua. But we also know there is time for everything. Hata Biblia inasema kuna kila jambo iko na wakati wake. So siku ya kuomba kura ikifika, hata sitakuwa na suti, sitakuwa na tai, mimi nitabeba ma t-shirts, nitavaa sijui nini, tunyoroshane na wale wengine. Kila mtu aseme vile alisaidia watu ya Gikomba wakati walichomeka. Si namna hiyo? Ule mwingine aambie watu ya Muthurwa ama watu ya Marigiti vile aliwasaidia wakati alikuwa na nafasi. Namna hiyo. So as we are not worried. What we are doing, we are doing what government does. Government helps the people to reduce their problems. Si namna hiyo? Mambo ya kura itafika baadaye. Going forward for Gikomba, I think the toy market and a few other markets that have had repeated incidents of fire, we must go to the root cause, and therefore the president has directed the relevant agencies to investigate and the causes of these fires. It doesn't make sense to imagine that all these things are accidents, because they keep on happening year in, year out. And therefore, that work is ongoing to make sure that we get into the roots of this matter and resolve it once and for all. So we are very determined to modernize trade and to dignify traders so that they can work in a place which is up to standard with all their amenities. And we are We have standardized the facilities we are providing in every market. Every market has places for selling the merchandise. Every market has a room for mothers with young children, lactating mothers, so that they can take time off, go feed their babies, and come back and continue selling their wares. For the fresh produce trade, we are also providing cold rooms to ensure that the merchandise does not go bad. Kwa hivyo tunakazana kuboresha maslahi ya wanabiashara, wakiwemo wanabiashara wadogo wadogo, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anajihisi ameheshimika.